إنما الأعمال بالنيات.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن
إنما الأعمال بالنيات.
الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka katika jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumhimidi ni jambo lazim, la shaka fi. Haya yote ambayo tunayamiliki mpaka sasa hivi ni kwa fadhila na neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kumsalia kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala na qudwa chetu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tuna furaha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katujalia katika wale ambao wamechaguliwa. Hii fursa ambaye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekupatia, wallahi hakuna neema kama hii. Lau Allah subhanahu wa ta'ala angetupa fursa ya kuzungumza na ndugu zetu waliofariki, akatupa nafasi ya kuzungumza na waliokufa, lau tungewauliza mnatamani nini nyinyi, hakuna hata mmoja kwa ile hali iko kule mbele atakayekuambia kwamba nataka nirudi duniani nikamalize nyumba ambayo nilikuwa nikiijenga, au kuna mwanamke nilikuwa nataka kumoa, au kuna mali zangu sehemu fulani. Wallahi hakuna. Hii fursa ndugu yangu, mimi na wewe tunayo. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa tena yale makosa yote uliyofanya, zile upungufu ulikuwa nazo, basi hii ni fursa nyingine umepewa ili uweze kurekebisha, ili uweze kurudisha uhusiano wako kwanza na Allah subhanahu wa ta'ala, pili urudishe uhusiano wako na ndugu zako Waislamu. Ndugu zangu katika imani, jaa fi Sunan Ibn Majah wa Musnad Imam Ahmad hadith ya Talha bin Ubaidullah radhiyallahu anhu as-sahabi al-jalil. Hii hadithi ana hadithi ya usahaba, anasema qadima ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rajulan. Talha bin Ubaidullah ni katika wale ashara al-mubashirin bil janna. Anasimulia, anasema walikuja watu wawili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa aslama, wakasilimu siku moja. Na haula wawili jaa min kabilati Bali, walikuwa wanatoka katika kabila maarufu inaitwa kabila jina lake ni Bali. Hawa wawili wakasilimu siku moja, wakachukua shahada siku moja, wametoka sehemu moja, wamechukua shahada kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wawili, mmoja alikuwa ni mujtahid katika wale wawili, anajituma, anajipinda katika ibada, anaswali sana, anasoma sana, anatoa sana, mwisho akaingia katika vita vya jihad, fastushhid, akapata shahada. Na mnajua fadhila ya mujahidu fi sabilillah, mtu anayekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba hili neno jihad leo Waislamu wengi wanaliogopa, lakini ni ibada hii. Aljihad madhin ila qiyam saa. Anayekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwanza anasamehewa madhambi yake yote, pili anaaminishwa na adhabu al-qabr, ile fitna ya adhabu al-qabr hapati, inatosha fitna ya upanga, fitna ya risasi, fitna ya mabomu, Allah anampatia amani fil qabr, hapati adhabu al-qabr. Huyo mtu anayekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala anampatia shafaa ya watu 70 katika watu wake. Watu 70 atawaingiza peponi bila hisabu wala adhab. Fulani namtaka baba yangu, mama yangu, mjomba wangu, shangazi yangu, wameisha, majirani, marafiki, watu 70 ana free pass ya kuingiza janna. Huyu mujahid Allah subhanahu wa ta'ala anampatia taj Yani crown anavaa kwenye kichwa chake, ile taji, zile lulu na almasi zilizo pale, moja ni khairu min ad-dunya wa ma fiha. Na isitoshe Allah subhanahu wa ta'ala anamuozesha 72 min hur al-ain. Huyu mujahidu fi sabilillah atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu kafaidika, kapata hilo, istushhid. Baada ya kufariki famakatha sana kamil au baada, ikapita mwaka mzima, yule mwenzake waliosilimu pamoja naye vile vile akaja akafariki kwa maradhi ya kawaida, akafa kwa maradhi ya kawaida. Talha bin Ubaidullah anasema thumma raa fil manam, Talha akaota ndoto ajabu, anna qiyamata qad qam, kwamba qiyama kimesimama, waziham inda babul janna, na ile zahma ya watu katika mlango wa peponi wanakwenda kuingia aljanna. Anasema akiangalia akawaona wale wawili waliosilimu pamoja, aliyekufa kwenye jihad na yule aliyekufa kwa maradhi ya kawaida, wote wawengoja kuingia aljanna. Akatoka mmoja katika mlango wa janna, ay malaika, akamwita yule aliyekufa mwaka baada kwa maradhi, akamkadimisha, akamwambia ingia aljanna. Hili jambo likamshangaza sana huyu mujahid. Ndugu zangu katika imani, waqfa sote, hakuna jambo tunalolitaka sisi na hakuna kufuzu. Waman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, hakuna kufuzu zaidi hii. Atakayeepuka moto wa jahannam kisha ingia aljanna, huko ndio kufuzu. Kufuzu sio kuwa na mali au kuwa na sulta majaa, kufuzu ni kuingia aljanna, kama alivyosema Imam Ahmad bin Hanbal, unapoweka qadam yako fil janna, hapo ndio kufuzu. Hasa kuingia janna ni jambo muhimu, lakini jamani, kutanguliana janna ni bora zaidi. Atakaye kutangulia janna pata kujua kwamba ni bora katika daraja kukushinda wewe. Hasa huyu aliyekufa kwa maradhi ya kawaida leo anatangulizwa yeye kuingia peponi, na huyu mujahid hajaingia bado. Akaingizwa yule, baada ya muda yule malaika akarudi tena akamwita yule aliyekufa katika jihad aingie. Baada ya muda akarudi akamwambia Talha bin Ubaidullah, wewe ngoja, wakati wako bado, wewe rudi. Akashtuka katika ndoto hii, ndoto ilimkera sana, hadithi ni ndefu. Akaenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama habari zilimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia Rasulullah, nimeota ndoto ajabu, unawakumbuka fulani na fulani, wale walisilimu pamoja, mmoja akafa katika jihadi, mwingine akafa katika maradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Talha, atajabina min hadha, wewe unaona jambo la ajabu kwa hili? Alaysa hadha makatha sana ba'da, huyu hakukaa mwaka moja zaidi yake, wasalla kadha wa kadha, na akaswali na akasoma Qur'ani na akafanya mengi, wa adrakahu Ramadhan, na akapata Ramadhani nyingine. Wakasema bala ya Rasulullah, naam kweli. Akasema huyu fil janna ad-daraja baina as-samai wal ardh, huyu kamshinda mwenzake kwa kufikiwa na Ramadhani na kuitumia Ramadhani, akawa na daraja kubwa peponi kumshinda ndugu yake, mfano wa ardhi na samaa. Nataka zaidi ya hiyo. Fursa kama hii ambayo inaweza kukufanya wewe ukamshinda mwenzako ambaye yuko chini ya mchanga, nafasi nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia Ramadhani. Umefunga Ramadhani ngapi? Kila mwaka unapewa nafasi nyingine ya kujikurubisha na kuwa na daraja, lakini malasaf hali zetu ni zile zile, mabadiliko yetu ni yale yale, mabadiliko ya mavazi, mtu kubadilisha kanzu nzuri na kofia, na mwanamke kutafuta jilbabu, na wengine vyakula tu mwaka mzima yeye vyakula vile hajabila, anataka kuvila katika Ramadhani. Hiyo kwake ndio Ramadhani. Na kukesha usiku, layali zile layali amani mubaraka, watu kwao ndio siku zao za kukesha. Sasa kuangalia upuzi na kukesha katika mambo ya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu, hao ndio Ramadhani kwao. Kuna baadhi ya watu amefunga Ramadhani 50, 40, 30, lakini habadiliki yule. Yeye Ramadhani ingia, Ramadhani toka, yeye ni yule yule. Uongo wake hata fi shahr Ramadhan, kula riba ni ya kwake, kudanganya, kudhulumu, kusengenya, fitina, yote zile tabia mbovu anazo yeye, habadiliki. Ramadhani kwake ni jambo ambalo linakuja na kuondoka, kama jambo la kitamaduni vile. Wenye kusema wenyewe kwa kimombo just a cultural change, mabadiliko ya kitamaduni tu. Ramadhani ni fursa ya taghyir. Ramadhani ni wakati wa kubadilika. Allah anasema inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala hatawabadilisheni mpaka mbadilike. Na wewe ni lini utabadilika ikiwa Mwenyezi Mungu anakupa nafasi kila mwaka na hubadiliki? Hakuna kupakana mafuta jamani.
Tunaambiana ukweli, baina sisi na khasara ni mstari mwembamba sana. Jibril alayhi salam anashuka kutoka saba samawat, anakuja kwenye mimbar ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na risala har, risala moto, anamwambia ya Muhammad, yeyote atakayekuwa na wazazi wake wawili au mmoja kisha asiingie aljanna, raghima anf, pua yake iguse vumbi na matope, khasir, amepata hasara huyo, hakuweza kuingia janna kupitia njia ya wazazi wake wawili. Wangapi katika sisi waiyadhu billah ambayo wao wamekuwa na wazazi wao hawakuweza kuona nuru hii, hawakuweza kupata fadhila ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka baba yake anaondoka duniani, mama yake anaondoka duniani, hayuko radhi na yeye. Mtume anaambiwa na Jibril, qul amin. Man yad'u aminu alwahi fi as-sama, aliaminishwa wahi fi as-sama, anaomba dua na anaitikia amin, aminu alwahi fi al-ardh, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Raghima anf, yule ambaye alikuwa na wazazi wake wawili. Kuna wazazi wako wawili, wewe ni mzuri kwa marafiki zako, mzuri kwa mke wako, lakini kwa baba yako na mama yako utapata wapi rahma hii? Dua imeshaombwa na wema kwamba uwe mbali na rehma Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akasema kwamba Jibril akamwambia, na yeyote yule ambaye atasikia jina lako limetajwa na asikuswalie awe mbali, raghima anf, qul amin ya Muhammad. Mtume akasema amin. Allahumma salli ala Muhammad. Kisha Mtume akasema, na yeyote yule adrakahu Ramadhan, yule ambaye amefikiwa na Ramadhan na hakusamehewa madhambi yake, hakusamehewa madhambi yake, awe mbali kabisa na rehema Allah subhanahu wa ta'ala. Qul amin. Mtume akasema amin. Ramadhani imeingia yeye mpaka inaondoka, hukusamehewa madhambi yako. Utasamehewa lini wewe? Utasamehewa lini? Ilhali Ramadhani ni kifutio cha madhambi. Kufunga kwako ni kusamehewa, kuswali kwako ni kusamehewa. Au kama jaa fi sahihaini, imekuja katika sahihaini hadithi tatu maarufu, Mtume anasema man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga Ramadhan imanan wa ihtisaban, anaamini kwamba ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na anatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe madhambi yake. Kufunga kwako ni kusamehewa madhambi, kafara ya madhambi, na kuswali kwako vile vile kusamehewa madhambi. Mtume akasema waman qama fi Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, na yote yule atakayesimama katika mwezi wa Ramadhani, ay fi salati at-tarawih, imanan, anaamini kwamba ni amri Allah, wa ihtisaban, na anatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Una mangapi ya kusamehewa ndugu yangu? Wewe muasi Mwenyezi Mungu mwaka mzima. Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Haijafika wakati wewe Muislamu ukarudi kwa Allah ukamwogopa, ukakumbuka yoma umesimama mbele Allah subhanahu wa ta'ala, yoma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, umesimama mbele Allah subhanahu wa ta'ala hufatan ura ghullan walakad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra. Mpaka lini ndugu yangu wewe utakuwa Ramadhani inaingia mpaka unaondoka? Salatu tarawih unaswali kwa tabu, unaswali raka nne unakimbia unakwenda kuzungumza nje ya msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qama mal imam hatta yansarif kutiba lahu qiyam al-layla, atakayesimama na imam mpaka amalize naye, Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa ujira usiku kucha. Hadithi ya pili unasamehewa. Kisha Mtume akasema waman qama fi lailatul qadr, Allahumma ballighna lailatul qadr, waman qama fi lailatul qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama kumi la mwisho Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban atasamehewa madhambi yake. Hizi fursa zote jamani zinakupita wewe, unakesha usiku kwa mambo ya upuzi, wenzako wanamlilia Mola wao miezi sita Ramadhani wafikie, na miezi sita wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala watakabalie saumu zao.
Wewe uko katika hali, uko katika dunia nyingine kabisa, haupo katika dunia hii. Wallahi ndugu zangu katika imani, hizi aya zinasomwa kila siku, lakini hatufanyi tadabbur. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia afala yatadabbaruna alquran, afala yatadabbaruna alquran ama ala qulubihim akfalwa. Hawa watu hawazingatii Qurani, ama nyoyo zao zimepigwa kufuli. Attaqwa, taqwa ndo haya, taqwa ndo malengo, na taqwa ni wewe kufuata amri za Allah na kukaa mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna taarifu nzuri zaidi ya taarifu ya Sayyidina Ali pindi alipoulizwa ma hiya taqwa, akasema hiya khawfu min aljalil. Khawf min aljalil ni wewe kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, usipomwogopa Mwenyezi Mungu utamuogopa nani wewe? Asiyemwogopa Mwenyezi Mungu basi hakuna jambo lingine kwake hawezi kufanya. Ataua, atazini, atafanya liwat, kila kitu. Khawfu min aljalil wal amalu bitanzil, na wewe ukafanya amali zako, ibada zako kulingamana na kitabu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alilmu qala Allah wa qala rasuluhu wa qala as-sahaba hum ulul irfani. Alamalu bitanzil waridha bilqalil, na wewe kuridhika na kile kidogo alichokupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunaiba? Kwa sababu hatujaridhika na tulichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini unanyang'anya? Kwa nini unadhulumu? Kwa sababu ya qinaa. Khudh alqana'ata min dunyaka warda biha law lam yakun fika illa rahatu albadani wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal sara minha bighayri taybin wal kafani. Khudh alqinaa. Hii qanaa ndugu zangu imetutoka, na ndio maana haturidhiki tulichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumebaki kudhulumiana, tumebaki kuchukua riba. Hauridhiki na maisha yako, itabidi niende benki nikachukue riba. Fulani ana nyumba na mimi sina, fulani ana gari mimi sina, kazi yake imeshamiri na mimi sina, wacha nikachukue mkopo wa riba. Wao wengine wenye kuchukua riba, wengine wenye kunyang'anya, wenye kutapeli. Kwa sababu gani? Takwa inapopungua unakuwa huridhiki ulichopewa na Allah. Waridha bilqalil walistidad liyawmi arrahil, na wewe kujiandaa na siku utakayekutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani kati yetu sisi yuko tayari kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wacha niwape mfano hai. Msikiti huu ufungwe hapa sasa hivi wote. Jeshi la malaika izunguke msikiti huu. Waseme wewe mzungumzaji na wasikilizaji, nyote mbaki hapa. Na wapeni taarifa, anayezungumza ni malakul maut, na kuja kuwachukua roho zenu. Nimewapa fursa mpaka mwisho wa Ramadhani. Billah alaikum, kuna mtu ataacha kuswali tarawih? Kuna mtu ataacha kusoma Qur'ani? Kuna mtu ataacha kutoa sadaka? Kwa sababu gani? Mwisho wa mwezi hayuko tena. Unajiaminisha na makra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni habari ya uhakika kwamba siku ya Idi unaondoka, na wewe unaishi katika jambo ambalo huna uhakika nalo, lakini umeaminisha maisha yako na utulivu wako, huna wasiwasi, na unaweza ukaondoka wakati wowote. Hii ni kukuonesha mwanadamu akili yake kwa wapi. Alqais man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mwenye akili ni yule ambaye anaibana nafsi yake na kufanya amali ambayo itamsaidia baada ya mauti. Hasa wewe ndugu yangu, mpaka leo hujabadilika, mpaka leo hujatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka leo hujabadilisha tabia yako, utabadilisha lini? Na hii fursa imekuijia bila kutoa pesa, sio kwa ujanja wako, wala sio kwa afya yako, wala sio kwa jambo lolote. Dhalika fadlullahi yuti man yasha. Ndugu zangu katika imani, kubadilisha yale makosa ulikuwa ukiyafanya. Lakini la kusikitisha ndugu zangu katika imani ni kwamba sisi tunafanya kazi ya sheitan. Mpate kujua ndugu zangu katika imani kwamba sheitan adui wa jaddi, aduun mubin, anajua kwamba Ramadhani hatakuwepo, lakini anafanya maandalizi yake mapema. Kabla ya Ramadhan ashawatengeneza wale watu wake, wale maagent wake katika mabinadamu, wameshatengeneza mikakati ya kumaliza wakati ndani ya Ramadhani. Wenye kutengeneza keram, wenye kutayarisha madhumna, wenye kutayarisha karata, wenye kutayarisha ligi za mpira. Kule kwetu miaka mitano sita iliyopita kuna kisa cha kusikitisha sana. Mwezi wa Ramadhani walitengeneza ligi ya mpira ya vijana wa Kiislamu wakaita Ramadhan Cup. Hii Ramadhan Cup inaanza mwanzo wa Ramadhani. Na angalia Iblis al-la'in Hakuacha watengeneze Shaaban Cup ama Rajab Cup, imewekwa katika Ramadhani. Hii Ramadhan Cup ikachezwa mwanzo wa Ramadhani. Fainali yake ilikuwa katika 10 la mwisho wa Ramadhani. Tena katika siku gani? Siku Jibril alayhi salam, ambaye mwaka mzima hashuki, anashuka siku hiyo, anakutana na fainali ya Ramadhan Cup. Kisa hakijaishia hapo. Fainali ikachezwa baada salatu al-asr. Timu mbili za vijana wa Kiislamu wakacheza mpira, yeye baada ya muda refari akatoa hukumu si sawa. Vita vikaanza. Vijana wakapigana ngumi, visu wakapasuana, damu ikamwagika, kina mama walikuwa pale, wengine wakakanyagwa, wakavunjwa vunjwa, ikawa balaa balaa balaa, mambo ya kuaibisha katika 10 la mwisho, siku ya Lailatul Qadr, watu wanakimbizana na visu, vijana wa Kiislamu, kwa sababu ya Ramadhan Cup. Wale wema wanakimbizana kumlilia Mwenyezi Mungu awasamee madhambi yao, sisi tunakimbilia Ramadhan Cup. Kwa sababu shetani anajua huu mwezi nisipowashughulisha Waislamu nitapata kazi yangu itakuwa ni habaa manthura. Kwa hiyo shetani ameshapanga mambo yake. Usiwe agent wa shetani, usiwe studio wa shetani, usiwe rafiki wa shetani, usikuwe msaidizi wa shetani. Kataa mambo yake, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mrudie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, sahihisha tauba yako, mlilie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anakubali tauba. Wewe ambaye umezini, wewe ambaye umeua, umeiba, wewe ambaye umekula riba, wallahi Mwenyezi Mungu yakbalu tauba, Mwenyezi Mungu anakubali. Usidanganywe na nafsi yako kwamba madhambi haya nimefanya mimi haiwezekani tena bwana. Usikate tamaa. Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe. Umesema uongo, umezini, umefanya kila kitu, jua kwamba una Mola ambaye anasamehea. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allahu akbar. Angalia Mwenyezi Mungu rehema yake. Qul ya ibadi, waambie waja wangu. Hakusema qul ya ahlul mujrimin, mujrimin ama sarika au watu wabaya, ametuita ibad kwa maneno mazuri, maneno ya mahaba. Alladhina asrafu ala anfusihim, wale ambao wamedhulumu nafsi zao. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Hii ndio fursa ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tubu ila Allah, inna Allah yaqbalu tauba ma lam yugharghir, hakika Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mtu maadamu roho yake bado haijafika katika mnini kongo za mabega yake. Hii nafasi unayo ya kutubia. Je, umetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa umeghafilika ndugu yangu, alan sasa hivi hapo ulipo mwambie Rabb kimoyo moyo, nimetubia mimi, yote niliyofanya Rabb nikubali, nisamee, nimekosea. Allah subhanahu wa ta'ala ni rahim. Allah atakusamee madhambi yako, na isitoshe baada ya kusamee madhambi yako, yubaddilu Allah sayiatihim hasanat, hakika Mwenyezi Mungu ubadilisha ule uovu wako kuwa ni wema. Unataka nini zaidi ya hiyo? Tubu ila Allah, tubia kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, usipoteze fursa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya alladhina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba ya kikweli kweli, na uone mabadiliko katika maisha yako. Ndugu zangu katika imani, fanya hirs ala tauba. Ya pili, as-salatu aljamaa, usiache sala za jamaa. Hizi swala ambazo unaswali kila siku, hizi swala ambazo wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu kupitia nazo, pata kujua ndio jambo la kwanza utakayeulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, awwalu ma yuhasabu al-'abdu yawm al-qiyama as-salah, jambo la kwanza utakaoulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni sala. Na tofauti ya sio kwa Muislamu na Muislamu ni sala. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman taraka fakad kafara. Hii sala ndugu zangu katika imani, la kutisha zaidi ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika Lailatul Isra wal Miraj, alikutana na mambo mengi. Alimkuta ama alikuta baadhi ya watu wana kucha za shaba, wanajipasua, wanajikwangua. Akawakuta baadhi ya watu wanaogelea kwenye damu, na akawakuta watu wawili, mmoja amelala chali na mwingine amechukua sakhra, jiwe kubwa, anampasua kichwa. Kile kichwa kikisambaratika kinarudi tena, kinapasuliwa tena. Mtume akamuuliza Jibril, man haula? Mtume akamwambiwa intaliq, twende. Walipomaliza safari yake Akaanza kutafsiriwa sasa. Akauliza tena Mtume, ni kina nani wale wawili alikuwa anapasuliwa kichwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Jibril, isma'u. Akaambiwa wale ama yule alikuwa anapasuliwa kichwa ni rajulun kana yanamu ala salati almaktuba. Huyu mtu alikuwa akiswali, si kwamba haswali, anaswali lakini anachelewesha swala. Adhabu ya mwenye kuchelewesha swala ni kupasuliwa kichwa na sakhra, sio hajar. Hajar ni kijiwe au jiwe, sakhra ni jiwe kubwa, marok. Anapasuliwa kichwa kwa kuchelewesha kuswali. Wangapi katika sisi wanaswali hata fi shahr Ramadhan, wanaswali alfajiri jua limeshachomoza? Wangapi wanaswali alasiri wakati wa magharibi au adhuhuri wakati wa alasiri? Kwa sababu hakuna ihtimam katika sala. Hii swala adhabu yake kwa yule mwenye, je, yule asiyeswali hali yake itakuwaje? Sala hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutajia fadhila nyingi sana. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia faida ya salatul isha, faida ya salatul isha, man salla salatul isha fi jamaa fakaanna maqama nusu al-layl, atakayeswali swala ya isha katika jamaa anahesabiwa kwamba amesimama katika ibada nusu ya usiku. Waman salla salat al-fajr fi jamaa fakaanna maqama layla kulla, na ikiwa mtu ameswali isha kisha akaswali na alfajiri katika jamaa, usiku ule anahesabiwa kwamba alikuwa katika qiyamul layl. Hujaongeza sunna zingine. Angalia fadhila ambazo Mwenyezi Mungu ametuandalia sisi. Na katika hadithi nyingine salatu al-fajr, Mtume anasema man salla salatu al-fajr fi jamaa fahuwa fi dhimmati llah, atakayeswali sala alfajiri katika jamaa atakuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulinzi wa Allah, sio mwanadamu, sio askari, sio wajeshi, wa Allah jalla jalalu. Ikiwa rakaa zake mbili ni bora kuliko dunia na vilivyomo, swala yake itakuwaje? Mtume anasema rak'atani kabla al-fajr khairu min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili kabla al-fajr ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Je, swala yenyewe? Je, kutembea kwenyewe kwenda kuswali? Hii swala ya alfajiri hii sio swala maskhara. Wewe kutembea tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bashir almashaina fi dhulam ila almasajid binurin tama yawm alqiyama, wape bishara njema wale ambao wanatembea katika giza kwenda kusimamisha swala alfajiri, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia nuru kamili siku ya kiyama. Nuru kamili siku ya kiyama. Kwa nini siku ya kiyama? Kwa sababu siku ya kiyama ni siku ya giza. Giza mbele, giza nyuma, giza kulia, giza kushoto, uko juu ya sirat. Sirat ni ala jisri jahannam, ni daraja juu ya jahannam, nyembamba kama uzi, kali kama wembe, unapita juu yake. Na Allah ametuambia katika sura Maryam, wa in minkum illa wariduha, hakika kila mmoja wenu atapita juu ya sirat. Sirat nyembamba, giza mbele, kushoto, kulia, nyuma. Sasa inakuja ile sala yako, kutembea kwako alfajiri, Allah subhanahu wa ta'ala anakupatia nuru kamili siku hiyo. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hiyo wewe unaokoka kwa sababu ya kutembea kwenye giza. Sheikh atauliza, mbona bana msikitini siku tunakwenda kuna mwangaza, kuna mabarabara, taa za barabarani, street lights. Hadithi mafumu yake ni hivyo hivyo. Kwa kuna street lights, hakuna street light. Siku ya kiyama hakuna street light zaidi ya zile nuru za ibada yako, na moja wako ni kutembea ile alfajiri kwenye giza. Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa hiyo. Ndugu zangu katika imani, hii ni fursa, wallahi ni fursa, fursa adhim ya wewe kurakiz zile ibada za sala fi almasjid, sala tano, kisha kablia na baadia, usiache. Sali qablia alfajr, sali qablia adh-dhuhr na baadia, na qablia al-maghrib na baadia al-isha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote atakayeswali raka 12 ghaira al-faridha bana Allahu baytan fil janna. Yoyote atakayeswali raka 12 si za faradhi. Raka 12 ni raka 2 kabla al-fajr na raka 4 kabla dhuhr na raka 2 baada dhuhr, inakuwa raka ngapi? Raka 8 hizo. Na raka 2 baada al-maghrib zinakuwa raka 10, na raka 2 baada salati al-isha zinakuwa raka 12. Ukiswali raka 12 hizi leo, Allah subhanahu wa ta'ala anakujengea nyumba fil janna. Ukiswali kesho, Allah subhanahu wa ta'ala anakujengea nyumba. Ukiswali Ramadhani nzima una nyumba 30 fil janna. Ukiswali mwaka mzima una nyumba 360 fil janna.
Ukiswali miaka 10 una nyumba 3600 fil janna. Mathalu aljanna, mfano wa janna. Allahumma ij'alna minhum. Allah jalie min ahli aljanna. Janna ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa bil munasaba ibn kujia hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna fil janna ghuraf. Allahu akbar. Janna kuna vyumba, ukiwa ndani unaona nje, na ukiwa nje unaona ndani. Kulikuwa kuna Arabi bedui alikuwa pale, akamwambia ya Rasulullah, liman, ya kina nani hawa watapata hii nyumba? Nyumba ukiwa ndani unaona nje, ukiwa nje unaona ndani. Ghuraf fil janna. Na hizi ghuraf katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ahlul janna, watu wa peponi, wal janna la tamana wala watatamani vile vile wao wawe katika ahlul ghuraf. Yani ghuraf ni daraja zaidi ya janna. Janna si ni kubwa, ghuraf ni zaidi yake. Watu wa peponi wanatamani kuingia katika ghuraf hizo, na hiyo ghuraf mbali wake ni mfano yuko mtu katika ardhi anaangalia ile nyota ya Thuraya, ile nyota iko mbali kabisa, ndio watu wa peponi watawaona ahlul ghuraf. Ni kina nani? Ni kina Abu Bakar na Umar na Uthman? La wallah. Ni nani? Ni kina Saad na kina Khalid bin Walid na kina Ka'ka bin Amr? La. Bedui akamwambia Rasul, liman, ya kina nani? Sikieni kina nani hao. Mtume akamwambia hizi nyumba, hizi vyumba, hizi ghuraf fil janna liman ataba alkalam. Mtu wa kwanza, masifa ya kwanza ni yule ambaye atakayechunga ulimi wake. Ataba alkalam, uongo hana, ghiba hana, kusengenya, fitina, anachunga ulimi wake, anaishi katika aya ya Mwenyezi Mungu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hasemi mtu jambo isipokuwa yale maneno ni musajjal. Ni maneno mangapi ambayo tunabobokwa sisi na kuropokwa kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi? Maneno ya kufuru, maneno ya istiza, maneno ya uongo. Wallahi wengine hata fi shahr Ramadhan anashika simu, anamdanganya mtu kwenye simu na tunamsikia msikitini. Anaambia bwana mimi niko sehemu fulani, na kumbe hayuko, yuko msikitini. Hata katika Ramadhani watu hawaogopi kusema uongo. Mtume anasema sifa ya watu wa ahlul ghuraf watakayepata daraja kuliko janna, kwanza ni watu wanaichunga ndimi zao. Ndio Mtume akatuambia wa inna rajula yatakallam bikalimati min sakhati llah, mmoja wenu atasema neno moja tu la kumghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatupwa katika moto wa Jahannam, akawa anashuka hajafika mwisho 70 kharifan, miaka 70 anashuka. Kalima moja tu, labda ya uongo, labda ya istihza, labda ya fitna, neno moja. Na mmoja wenu atasema neno nzuri la ridhwan ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaandikiwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu ila yaumi yalqa, mpaka siku ya kiyama. Neno moja, labda ni tasbih, ulisema subhanallah alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akakuandikia ridhaa mpaka siku ya kiyama. Mmoja katika wema akasema kam min kalamin man'ani hadha alhadith, ni maneno mangapi hii hadithi imenizuia mimi kuzungumza. Wewe unapozungumza unafikiria au unabobokwa tu? Mara ngapi umezungumza maneno imevunja nyumba ya watu? Mara ngapi umezungumza neno ukawagonganisha ndugu wawili hawasemi mpaka leo kwa sababu ya fitna yako? Mangapi umesema umewafitinisha wenzako kazini, maskini anahangaika ana kazi kwa sababu ya fitina zako. Haya ambayo tunayatoka katika mdomo yetu, ni wangapi leo wanamilikiwa na maneno yao wao wenyewe? Alitoa neno ikamfunga jela, kalima yake yeye mwenyewe, maneno yake. Ndio Mtume anasema sifa za watu wa peponi watakayelipwa daraja ya juu, liman ataba alkalam. Sifa ya pili, wa adama siyam, na walikuwa wakidumu katika kufunga. Ramadhani inaisha, Shawali wakafunga siku sita. Siku sita imekwisha, wakaingia Jumatatu na Alhamisi. Alhamisi na Jumatatu imekwisha, wakaingia Ayamul Bidh. Daima dawama wao ni watu wa kufunga, wanadumu katika kufunga. Na mnajua fadhila ya kufunga? Mtume anasema man sama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ataepusha uso wake na moto wa Jahannam 70 kharifan, miaka 70 uso wako umeepushwa. Ukifunga mwezi, ukifunga hiyo sita, ukifunga ayamul bidh, Jumatatu na Alhamisi. Kwa sifa ya pili watu wa peponi ni wenye kudumu na kufunga. Sifa ya nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa at'ima ta'am, na ni watu ambao walikuwa wakilisha maskini. Ukalisha maskini.
Unaweza kulisha familia nzima ukawapatia ration ya mwezi mzima wa Ramadhani biha wa neema. Umeshindwa, lisha maskini japokuwa kwa wiki. Umeshindwa kabisa, basi nunua hata kreti moja ya maji, inatosha kuwafuturisha watu 24. Unakuja unakaa pale msikitini, wafunze na watoto wako vile vile kutoa sadaka. Twendeni wanangu msikitini tukatoa sadaka. Funga zile tende kilo moja, tembe tatu tatu au tano tano. Ukija msikitini mpe kila moja na chupa ya maji. Wallahi afdal wa ahsan sadaqa. Lakini tuko wapi sisi? Siku zote tunataka tupewe tu sisi. Kutoa hata kutoa. Na kutoa kwako kuna kusaidia wewe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin. Vyote mlivyokuwa navyo nyinyi vitakwisha, lakini vile mmevitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala mtakwenda kuvikuta. Sadaka yako hiyo. Na wallahi sadaka, ndugu zangu, bil munasaba, kwanza Mtume anatuambia dawi mardhakum bisadaqa, tibuni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Ingawa baadhi ya hadithi ina makali ya maulama, lakini wengine wameipitisha kwamba iko sawa. Ukiwa unaona mtoto wako haponi, baba yako haponi, mke wako haponi, toa sadaka. Na hili jambo ambalo kwanza ni la Bwana Mtume, pili ni jambo ambalo ni mujarrab. Kuna kisa maarufu moja katika nchi za Kiislamu, mzee mmoja alikuwa na maradhi ya moyo. Moyo wake ulikuwa umefunga mishipa, blockage, ilikuwa lazima afanyiwe upasuaji. Akaenda katika nchi ya Uingereza kufanyiwa upasuaji. Walipofika pale wakaangalia, wakamwambia hali yako hii imefika mahali hatuwezi, ni mahali ambaye ni sensitive sana, nyeti sana. Kwa hiyo itabidi bwana wewe tukupe madawa, yani ungoje siku zako. Huyu mzee alikuwa asili yake ni Masri, akarudi kwao Masri kuja kama vile kuaga watu. Akawa amekaa siku moja na rafiki yake mmoja ana duka ya kuuza nyama, butchery. Wanazungumza, mara akaja ajuza mmoja mwanamke kwenye jalala takataka, anatafuta ile mifupa ambayo imetupwa. Sasa yule mzee akawa anamuona yule mwanamke, ikamwathiri sana yule mzee mgonjwa, na huku anamuelezea kisa cha maradhi yake yule rafiki yake mwenye muuza nyama. Akamwambia mimi baada ya mwezi natakana kurudi kule Uingereza waniangalie tena zile dawa zimefanya kazi kiasi gani. Na huku anamwangalia yule mwanamke. Basi akashindwa kujizuia, akamwita yule mwanamke. Akamwambia, ya amatullah, dadangu njoo. Wewe hujui thamani ya afya, unaokota takataka kama hizi, mimi mwenyewe nimeathirika, mimi mwenyewe mgonjwa, chunga afya yako. Yule mwanamke akamwambia, bana mimi ni ajuza na wajukuu 7. Hawa watoto wangu au wajukuu zangu hawajasikia nyama kwa muda wa mwaka miwili sasa hivi. Huwa anachukua mifupa hii na wachemshia angalau wapate kusikia ladha ya nyama. Yule mgonjwa akaathirika sana na kisa hichi, akamwambia kiasi gani na kutosha ya nyama? Akamwambia nikipata kilo moja au kilo moja na nusu inatosha. Akamwambia yule muuza nyama ule rafiki yake, nataka wapatie kila siku huyu mama akija hapa mpatie kilo 2.5 ya nyama. Alimzidishia. Yule mwanamke aliathirika sana, akalia, akapiga sijda shukur pale pale, akamwombea dua nyingi sana huku analia. Akamwambia Mwenyezi Mungu akubariki, akuondolee matatizo. Basi wakaagana pale, akamlipa yule muuza nyama pesa za mwaka mzima. Kisha baada ya mwezi akarudi zake Uingereza kwenda kuangalia matibabu yake. Alipofika kule Uingereza, alipoanza kupimwa na kuangaliwa, wale madaktari wakashangaa. Wakiangalia ripoti yake ya mwanzo na hii ripoti ya pili hazifanani. Wakamuuliza yule daktari, daktari akamuuliza yule mzee, umekwenda kwa daktari mwingine au ni wewe ndio yule? Kama mimi ndio yule yule, wala sijakwenda kwa daktari, wala hakuna dawa nimetumia zaidi zile mnipatia. Wanasema daktari akamwambia, tunaangalia ile mishipa yako, zile blockage zote zimeshafunguka. Yule mzee alilia sana, na alikuwa ameambatana na mtoto wake wa kike mkubwa kwenda matibabu, na hichi kisa cha kumsaidia yule maskini msichana wake alikuwa anajua. Akamwambia, baba, hakuna aliyekuponya wewe zaidi Allah subhanahu wa ta'ala na ile sadaka uliyompatia yule mama mzee. Dawi mardhakum bisadaqa, tibuni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Sadaka hii lisha maskini, mafukara, mayatima. Unamjua jirani yako mwaka tatu hana kazi, msaidie. Ndugu yako vile vile. Wallahi hizi sadaka zitakwenda kukusaidia, zitakupatia kivuli. Si kwamba hakuna kivuli kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asa warajul tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimalu ma tunfiqu yaminu. Sab'a, Wale watu saba ambao Allah atawapatia kivuli, mmoja wao ni mwenye kutoa sadaka. Hizi sadaka ndio zitakwenda kukufaa kesho. Sifa ya watu wa peponi ya tatu, Mtume anamwambia usahaba ubedui ni yule ambaye amelisha maskini. Na sifa ya nne akamwambia wasallu billayl wanasu niyam. Sifa yao ya nne ni kwamba watu walikuwa wakiswali usiku wakati watu wamelala. Ataba alkalam, kuchunga ulimi. Mtume anasemaje? Man lam yada qawla zur wal amala bih wal jahl falaysa lillahi haja. Yeyote yule hatochunga ulimi wake katika saumu, basi Mwenyezi Mungu hana haja na saumu yake. Hizi sifa nne za ahlul ghuraf unazipata kwa urahisi kabisa ndugu yangu, usipoteze hii fursa. Jitahidi, Allah subhanahu wa ta'ala muombe akupe tawfik ili uweze kupata hizi sifa, kwa sababu hizi sifa zina daraja kuliko watu wa peponi. Tukaze mkanda ndugu zangu katika imani, zidisha ibada, zidisha kusoma Qur'ani, zidisha kutoa sadaka, zidisha kufanya kila la khairi. Ummatul Muhammad wamegawanyika katika sehemu tatu katika kusoma Qur'ani. Kuna wale ambao wanajua kusoma Qur'ani, mahufadh, na wale ambao wanajua kusoma hata kama hawajahifadhi, lakini ni wepesi kusoma. Hawa tunawaambia wazidishe kusoma Qur'ani. Hili pote la kwanza. Pote la pili ni wale ambao wanasoma Qur'ani kwa shida, shida ya macho, shida ya kusoma. Kuna watu mpaka yake msaafu hivi karibu haoni, kwa tabu, maskini anahangaika akinyanyua vishingo, shingo inamuuma. Na mwingine anasoma kwa shida vile vile, kusoma kwake ni kwa tabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man yaqra alquran wa huwa yatata'ata falahu ajran, atakayesoma Qur'ani na anapata shida katika kusoma Qur'ani atalipwa ujira mara mbili. Huyo yule ambaye anasoma Qur'ani kwa shida. Pote la tatu ni wale ambao hawajui kabisa kusoma Qur'ani kabisa, hata ukipa mashafi hawezi kusoma. Je, wana udhuru wasisome hao? La wallah, hawa vile vile hawana udhuru, lazima wasome Qur'ani. Watasoma vipi shekhe na hawajui kusoma? Watasoma zile sura ambazo wamehifadhi, Suratul Fatiha, Kul huwallahu ahad, Kul a'udhu bin nas, inna atainaka, wal asr, zile sura fupi fupi ulizozihifadhi za kuswali za sala, zikithirishe kusoma. Rudia Suratul Fatiha hata kama ni mara 100. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, mpaka mwisho waladhdallin amin. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Rudia mara 50 mara 100, wallahi yenda ikawa siku ya kiyama wewe ukapata ujira kuliko yule aliyehifadhi Qur'an kwa kukithirisha sana kusoma Qur'an. Kwa hiyo tofauti iko hapo, yule anasoma na wewe unasoma, yule analipa ujira na unalipa ujira. Na mnajua ujira ni vipi kwa hisabu ya kibinadamu? Unajua wanadamu wanapenda kuona faida. Wacha niwape mfano. Hizi Qur'ani za Madina nyingi, safha moja ina mistari 15. Mistari 15. Na mstari moja takriban enda ikawa na herufi 32 30. Tuchukulie 30. 30 mara 15 ni ngapi? 450. Hiyo ni safha moja ina herufi takriban 450. Walhasana bi ashri amthaliha, na kila herufi moja inalipwa mara 10. Kwa hiyo safha moja ina herufi 450. Ukipiga mara 10 inakuwa ngapi? 4500. Hiyo ni thawabu ya safha moja, peji moja tu, kurasa moja. Ukipiga juzu nzima ina kurasa ngapi? 20. 20 mara 4500 ni ngapi? 90,000. Hiyo ni juzu moja. Juu 30. Na ujue Mwenyezi Mungu anaongeza adhaafan kathira, anaongeza kwa wengine zaidi. Kwa ndugu zangu katika imani, tusiache kusoma Qur'ani, tujitahidi kusoma Qur'ani. Qur'ani inampa mtu sharaf, inamfanya kuwa bora. Allah subhanahu wa ta'ala asema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ahlul Qur'an hum ahlullah wa khasatu, watu wenye kusoma Qur'ani sio lazima uwe ni hafidh. Hata yule anayesoma kila siku anakuwa ni katika ahli wa Mwenyezi, watu wa Mungu khas, tena wale special. Hii Qur'ani hii itakutetea siku ya Kiyama, itakuwa ni shafii kwako wewe, itamlilia Mwenyezi Mungu, ya Rab, huyu alikuwa akisoma akiacha usiku wake, inakutetea, si kwamba hakumsaidia mtu chochote isipokuwa amali yake. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani imeteremshwa na malaika aliye bora ambaye ni Jibril alayhi salam, ikamshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni bora wa viumbe.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikashuka katika mwezi wa Ramadhani ambaye ni mwezi bora kuliko miezi yote. Ikashuka fi Lailatul Qadr ambaye ni usiku bora kuliko usiku zote. Kwa hiyo ukisoma Qur'ani utakuwa vile vile ni mtu bora kuliko wote. Kwa hiyo tusiache kusoma Qur'ani, tukithirishe kusoma Qur'ani, tukithirishe sana kuomba dua. Kila mmoja ana haja zake hapa, kila mmoja ana shida zake. Mwenye kutaka kazi, mwenye kutaka mke mwema, mwenye kutaka watoto wazuri, kila mwenye haja yake omba unachokitaka. Na upate kujua ndugu zangu katika imani, dua maadamu masharti yake umefuata, pata kujua kwamba dua yako inakubaliwa. Inakubaliwa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, ukiomba dua wewe, na nitawapa mfano ambao wanadamu wanapenda. Umeomba mali, watu wengi tunapenda mali, hubban jamma. Umeomba mali, Allah subhanahu wa ta'ala akaitikia dua yako akupatia mali. Hiyo ni sehemu ya kwanza kujibiwa dua. Sehemu ya pili, labda umeomba mali vile vile, hukupewa mali. Allah subhanahu wa ta'ala akaona mja wangu huyu simpi mali, nitampa afya. Ipi bora, mali ama afya? Allah akakupa afya. Ukaonekana msikitini alfajiri, unaamka unakuja wewe, watu asubuhi watu wanatetemeka, wewe majasho yanakutoka. Allah amekupa afya, wewe hujui. Unaomba ya Rab nipe mali. Allah anasema mja wangu nikimpa mali iweze kumshughulisha kaacha ibada huyu. Unajua kuna baadhi ya watu imani yao haisuluhiki, haiwi sawa ila kwa mali, na kuna watu amali zao na imani yao haisuluhiki isipokuwa kwa ufakiri. Sasa Allah amekunyima mali akakupa afya, akakubadilishia kilichokuwa bora. Hiyo ndio sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, Allah hakujibu duniani, hakupi mali wala hakubadilishi kilichokuwa bora, wala hakujibu duniani, anakujibu siku ya Kiyama. Siku hiyo wewe unakwenda kungoja jaza yako, unalipwa hii nyumba, hii ni ya swala, hii ya zaka, hii ya nini. Kuna baadhi ya neema ambazo naimul muqim fil janna, unauliza ya Rabb, hii ni amali gani niliyofanya? Kama ilivyokuja katika athar, utaambiwa hizi ni zile dua zako hatukukujibu duniani, tunakujibu leo. Yule mja atatamani kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, basi hata zile dua zingine zote usingenikubalia, unikubalie leo kwa hali hii na kwa faida hii. Si kwamba Allah anasema yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Tukithirishe kuomba dua, ud'uni astajib lakum. Dua ni ibada, dua ni silahu almu'min, dua ni khair. Kithirisha sana, muombe Mwenyezi Mungu min khairi dunya, Allah akusulishie dunia yako na akhira. Ya Rab, nisamehe madhambi yangu, ya Rab niongoze, nipe janna, nipe hivi na vile, wasamehe wazazi wangu waliotangulia na ndugu zangu. Dua, ud'uni astajib lakum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Tukithirishe sana dua. Akhiran, jambo la mwisho, tukithirishe sana sana adhikr, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu. Hakuna ibada kama dhikr isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatarajia atusamee madhambi yetu, Allah atupe nguvu, na tunamwahidi Mwenyezi Mungu kwamba tutakuwa watu bora, Waislamu wazuri, na tutafanya ibada kwa nguvu zaidi ili tuweze kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nakumbusha tena hii nafasi tusiache, na wacha Mungu makazi yao ya mwisho ni katika Firdaus al-A'la. Ndugu zangu katika imani, fika mwisho muhadhara, na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamee madhambi yetu, atupe mahaba ya kupenda ibada, atusaidishie katika mambo yetu ya dunia na kesho akhira, atuepushe na adhabu al-qabr, na wale ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki Allah Subhanahu wa Ta'ala awathabit bil qawli thabit. Vijana wetu Mwenyezi Mungu awaongoze, watoto wetu wa kike na wa kiume Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongoze. Allah Subhanahu wa Ta'ala atubalighishe. Inshallah, nafikiri nimefika mwisho muhadhara hapo.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.